Ninashukuru baraza la wazee. Ninashukuru baba mchungaji. The very topic is love, upendo. Wahubiri walikuja wakatufundisha upendo, na leo tunaendelea kujifunza juu ya upendo, na tutaingia deep kwa ajili ya upendo. Wednesday tulijifunza tena zaidi ya upendo na ilikuwa ya baraka sana, na leo nitaingia kiundani zaidi ili tujue upendo ni nini. Na nilikuwa na subtopic ya upendo ambayo inatupeleka miezi 6 yote, na hiyo subtopic inaitwa Love as God Does, penda kama jinsi Mungu anavyopenda. Amen. Penda kama jinsi Mungu anavyopenda. Ukisema unampenda Mungu tu, jaribu kumpenda jinsi Mungu anavyopenda. Ukisema ninampenda ndugu yangu, jaribu kumpenda jinsi Mungu anavyopenda. Ukisema nampenda rafiki yangu, jaribu kumpenda in a God way. Hallelujah. Umpende kama jinsi Mungu anavyopenda. Usimpende na unafiki, kwa maana unafiki inafananaka na upendo. Amen. Unaweza kuwa mnafiki na mtu anawazia unampenda, kumbe ni mnafiki. Siko huko. Yes, the leading verse tunaweza simama sisi wote, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu tutasoma sisi wote tusome. Hii verse ni lazima ingie kwa moyo wetu, kwa akili zetu, kwa mwili wetu, mali kote. Sisi sote tuisome na itakuwa ya baraka sana. Tutasoma Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35.
Yes.
Sisi wote tutasoma 1, 2, 3. Amri mpya nawapa, mupendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mupendane hivyo hivyo.
Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mupendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mumekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mumekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amena. Tunaweza keti. Upendo, it is a must. Iwe uko mzima ni lazima upende. Iwe unagonjeka ni lazima upende. Iwe ujisikii kumpenda, mpende. Iwe hauna feelings kwa ajili ya ndugu yako, umpende. Why? It is an obligation. It is a condition. You should love one another. Mpendane nini kwa nini? Haiko kitu kene unaweza negotiate. Iwe unamchukiaka ni kumpenda tu. Iwe alikufanyia vibaya ni kumpenda tu, because it is a condition. Ile haifuatani na gisu lilamuka. Sasa oh, mimi nilamuka leo hivi sitampenda. Ni kupenda tu. Wewe ulilalia kushoto ni lazima upende. Wewe ulilalia kuume ni lazima upende, because it is an obligation to love one another. Hallelujah. Now, baba mchungaji alianza hii topic akatupatia mwelekeo, and I wanted to take that direction. Ninataka niendelee kwa hiyo direction. Na ali introduce ama alituanzia na form tatu za upendo. Akatuambia the first form of love, because akatuambia ya kwamba katika upendo yote tutazungumzia agape. Na agape akatosha hizo form tatu ambayo zinatuguide sisi sote kwa kuelewa Mungu anasema nini na mwelekeo wa kanisa. Hallelujah. But first form of love yanalizungumza, akasema upendo ya ushirika. Hallelujah. Na hiyo upendo akaonesha aje utatu utakatifu wanapendana, aje wako ndani katika hiyo ushirika. Ya pili akasema upendo wa Mungu kwa watu wake. Nafikiri hajafika hapo. Na ya tatu akasema upendo wa Mungu Kwa watu wote. Hajafika hapo. But in my teaching today, kwa mafundisho yangu ya leo nitajaribu kufafanulia zaidi ili kwa kupita. Alafu unaponisikiliza utajua ni upendo gani mimi nazungumzia. Hallelujah. So, na hii ni kwa ajili ya kulay foundation. Sasa nitaongelea topic ya leo, at least unakuwa na understanding fulani. Usi get confused. Hallelujah. So, tangu Wednesday tulikuwa na topic inaitwa Love as a God Does, ama penda kama jinsi Mungu anapenda. Tukatosha nayo aina mbili za upendo ama two dimensions of love. The first dimension is family dimension. Au inaweza kuwa family dimension ama group dimension, kiwango ya kifamilia ama kiwango ya kundi fulani. Hiyo ndio level ya upendo. Na hata Yesu wakati alitaka kwenda alianza kuambia wanafunzi wake, mpendane nyinyi kwa nyinyi. It was the love of the family. Inakuwa ni aibu sana uishi uzaliwe na mtu tumbo moja lakini unamchukiaka. Inakuwa ni chuki sana ama inakuwa aibu sana mnaingiaga kanisa moja lakini amongeake na mwingine. Inakuwa ni aibu sana mnakuwa department moja lakini unakuwa wa kwanza kuteta mwingine. Ni kusema ya kwamba this first dimension hauyaimaster. Na tukaonesha ya kwamba ukienda kinyume na hii dimension, ukianza penda mwingine, kwa mfano tuko Mwebeneza, unaanza penda mtu wa nje kuliko Mwebeneza. Hiyo inaonesha katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba hata kama unaweza tosha mali yako yote, lakini kama una upendo ni bure. Because the first dimension of love, it is to love one another. Ni kupendana sisi kwa sisi. Nikupende ndugu yangu, nikupende rafiki yangu, nikupende, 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 nikupende. Hata kama inaluma, nitakupenda tu. That is the first dimension. Tuliingia sana kwa hiyo tukafasiria mingi, lakini ninataka nipite. Tukaenda the second dimension ambayo nitafasiria zaidi leo. The second dimension is love as a God does, ama love as a son, love as a true son of God. Penda kama mwana wa Mungu. Hiyo ni the second dimension. But sometimes tunatokaka ku first dimension tunaenda ku second dimension. Ile ni era unatumikisha hypocrisy. You first master the first dimension. Ile kiupendo ya kifamilia ni lazima kwanza uimaster. Ukimaster ndio unaingia sasa kwa hiyo level nyingine ambayo ni kupenda jinsi Mungu anavyopenda, ama ukupenda kama vile mwana wa Mungu. Watu wa Korinto walionyesha upendo sana. Ukisoma Wakorinto 13 alianza onyesha hiyo kitu. Wakaonesha ya kwamba jinsi wanapendana, lakini Paulo akawaambia hiyo upendo wenu ndio, lakini mnasahau there is another love which it is love one another. Ni upendo kupendana sisi kwa sisi, mnaisahau. Mnaisahau. Lakini mnasema mna upendo. Paulo akaanza wafunza, hata kama unaweza ongea lugha ya mbinguni, unaweza kuwa na imani ya kupandisha milima, lakini kama una upendo, which love is that? The first love, the first dimension of love ni bure. Ni bure. Acha nipite hapo. Hallelujah. Now, mbele niingie kiundani about your dimension love of other gods. Ninataka ni lay foundation so that unielewe. Na ninaomba Mungu anisaidie zaidi nimalize mafundisho. Na kama sitaimaliza itakuwa inaniuma sana. Ni mafundisho mazuri sana na naamini utabarikiwa. Hallelujah. Love as a God does. Penda kama vile mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu wa kweli kweli. Hiyo ndio the second dimension of love. Na ukikuwa kwa hiyo level, ni lazima kwanza ya kifamilia utakuwa umesha master. But before niongee hii upendo ya kupenda kama vile mwana wa Mungu, I want to lay a foundation on this. I can't speak the love of God na sijaongea the source of love. Hallelujah. Na kila kitu kinaanza kuumbaji. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 26 27 inasema ya kwamba in the image of God, God created man and woman. Kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. But kwa 26 inasema Mungu aliumba kwa mfano wake. Mimi na wewe Mungu alituumba kwa mfano wake. It was the image of God that we were created. Ni kwa mfano wa Mungu ndio tumeumbwa. Hallelujah. Mwanadamu alikuwa na operate in the same dimension as God. Alikuwa na capacity ya kuishi milele, alikuwa na capacity ya kuumba, alikuwa na capacity ya kufanya, alikuwa na capacity yote yenye Mungu iko nayo, because we were carrying the image of God. Biblia inasema ya kwamba siku moja huyu mwanadamu akaanguka. Why alianguka? Because he was the living spirit, the living soul. Alikuwa living soul, mzee, nafsi iliyo hai, nafsi iliyo hai. He was imputed, aliwekwa uhai wa Mungu. Maandiko yanasema wakati Mungu alianza kuumba mwanadamu, Mungu akampulizia upumzi ya uhai, akakuwa nafsi ya uhai. Na hiyo ile pumzi ya uhai, it was the substance of God in man. But mwanadamu akaanguka. Mungu akaanza tafuta mwanadamu. Biblia inasema jioni Mungu akatembea akamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Biblia yangu nasema ya kwamba Adamu akamwambia Bwana, nimejificha. Wakati Mungu alianza mwambia, Mungu aka create solution kwa ajili ya Adamu, akamtengenezea mavazi. Lakini Adamu alipoteza uso wa Mungu, alipoteza image ya Mungu. Na alipopoteza image ya Mungu, akakuwa mtu kawaida, akakuwa mtu mwenye anaanza ambia mnyama na msikia, akakuwa mtu mwenye anaweza tengeneza kitu na kisifanyike. Why? The image of God has lose it. Alipoteza mfano wa Mungu. Lakini Mungu hakumwachilia mwanadamu. Biblia yangu nasema Mungu akamfukuza katika bustani ya Edeni, akaweka makerubi kwa kuchunga ile njia ili mwanadamu asikuje kukula tunda la uzima. Ni kusema ya kwamba the destiny of man in the garden, ama maisha ya mwanadamu katika bustani ilikuwa ni kumkula tunda ya uzima ambaye ni Kristo Yesu. Amen. Now, the same God mwana alikuwa tafuta mwanadamu katika bustani ya Edeni, akasema I don't want this man to be the way he is. Hataki kuona mwanadamu anabaki siku. Akasema mimi Mungu nitashuka kutafuta mwanadamu. Akakuja kwa mfano ya mwana. Ni huyo huyo Mungu mmoja ambaye alifanya kondoo, akachinja kondoo, akamvalisha mwanadamu, lakini ile ilikuwa haina solution kwa ajili ya matatizo ya mwanadamu. Na huyo huyo Mungu akasema ya kwamba, kwa maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwa neno, na hiyo neno alikuwa kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa Mungu. It means the word was God. Na maandiko yanasema ya kwamba ile neno ikavaa mwili.
Kwa ajili ya kuonesha utukufu wa Baba. Anakuja kwa uso ya mwana kwa ajili ya kuonesha utukufu wa Baba. The purpose ya yeye kukuja kama mwana ni kwa ajili ya kutufanya sisi wote tuwe wana. Because we lose the image of God. Sikiliza nikwambie, mwanadamu hata ingie mu matope yaje hawezi kuwa nguruwe. Tunaamini ile simba hata ikule majani haya haiwezi kuwa mbuzi, because hiyo ndio nature yake. Na hata mbuzi leo iamue kwanza kula nyama haiwezi kuwa simba, because that is not his nature. Sasa Mungu akaanza tafuta mwanadamu kaja tupatie nature yake kama mwana. Huyo huyo Mungu akakuja kama mwana kwa ajili ya kufanya kila wote wawe mwana mbele ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Adamu wa kwanza, he was living soul. The second Adam was living giving spirit. Ni spirit inayopeana uhai ambayo alikuwa ni Kristo Yesu. Haleluya. Yesu alikuja, maandiko yanasema ya kwamba walio wake wakamkataa, lakini kila yeyote aliyemwamini na kumpokea akampea mamlaka ya kukuwa nani? Mwana wa Mungu. Maandiko yanasema haiko wale waliozaliwa kwa matamanio ya mwili, lakini walizaliwa kupitia neno la Mungu. And that's why we are born again, not for the corruptible seed, but incorruptible one, that is the word of God. Tumepata kuzaliwa upya sio kwa mbegu iliyoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Na hiyo neno ilikuwa huko, ambayo ilikuwa Mungu, ambayo amezaliwa kwetu kama vile mwana, akaishi kwetu kama vile Emmanuel, kwa ajili ya kutupatia utukufu wa Baba. Jesus, the Son of God, is God himself. Because ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema mimi na Baba ni mmoja. Hakuna kutenga mwana, hakuna kutenga Baba, because the same yesterday and the forever is ni mmoja na hayawahi kubadilika. Hallelujah. Jesus, wakati Yesu alikuja, maandiko inasema ya kwamba wakati alisulubiwa na akakufa, utukufu ilikuwa ni kwa ajili ya kupeleka watu wote, many sons and daughters to God. Akatufanya mimi na wewe tuwe wanani? Tuwe wana wa Mungu. Haleluya. Biblia yangu inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 16 akamwambia inanibidi mimi niende kwa sababu niwatumie nani? Msaidizi. Ule ule Yesu, ule ule Yesu akakuja in the spirit of Christ. Holy Spirit, it is the spirit of Christ. Roho Mtakatifu ni roho wa Yesu. Ni huyo huyo Baba ambaye aliyetutafuta katika bustani akakuja kama vile mwana kwa ajili ya tupatie sonship na sisi tuonekane kuwa wana. Na huyo huyo mwana akakuja tena kama vile Roho kwa ajili ya kutupatia nguvu, kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kututawala, kwa ajili ya kunena nasi, kwa ajili ya kutufunza, kwa ajili ya kutufunza. Akasema ya kwamba nina maneno mengi ya kuambia, lakini inabidi ule Roho akuje ambaye was the Spirit of Christ. Atawafunza ukweli yote, atawaambia mambo yote ya kufanya, atawaambia ni namna gani mtatembea, atawaambia mambo itakayokuja, because the Spirit of Christ after Christ descending ikakuja kwetu. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wanani? Wana wa Mungu. Hallelujah. Praise Jesus. Na hapo ukisoma tena hapo Warumi ukishuka hiyo 8 inasema ya kwamba Roho ya Mungu na roho zetu zitashuhudia ya kwamba sisi ni wanani? Ni wana wa Mungu. It is the Spirit of Christ that will tell you you are son of God. Uko unatembea unasema mimi ni mwana wa Mungu, haiko wewe peke yako.
Ni roho ya Yesu iko ndani mwako ndio inakwambia wewe ni mwana wa Mungu. Ni roho ya Yesu, ni roho ya Yesu, ni roho ya Yesu ndio inakwambia wewe ni mwana wa Mungu. It is the Spirit of Christ. Because without the Spirit of Christ, hii dunia ni shida. Hii dunia ni shida. Huyo huyo Mungu alijigawa akajimotofozi kwa ajili atafute mwanadamu na kumpatia ile ungu yake. Na ndio maana wakati nitakwambia Mkristo agonjwaje, usione kigeni, sema I'm a son of God. Unakamata nature ya Mungu. Mungu agonjwaki, you can't believe that because uko mwana wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Na utaweza kufanya vile unless the Spirit of Christ is in you. Hauwezi weza kubelieve unless Spirit of Christ is in you. Hautaweza kuamini mpaka Roho wa Mungu awe ndani yako, kwa maana tunaweza yote na pamoja yeye atutia nguvu. Hallelujah. Yes. Sisi ni wana wa Mungu. Tulimpokea Yesu, tukamwamini Yesu. Yesu akaishi kwetu, akatupa chapa ya Roho Mtakatifu ambayo inatuongoza, inatufunza, inatuelimisha, inatuongoza. Yeye ni advocate, yeye ni advocate, yeye ni advocate, yeye ni consolateur. L'Esprit de Jésus, l'Esprit Saint et l'Esprit de Jésus et l'Esprit de Dieu, c'est le Saint-Esprit. Huyo ndo anayekutawala, ambaye ni msaidizi wetu, ambaye ni mkufunzi wetu, ambaye anayetuwezesha katika yote kwa hii ulimwengu wa giza. Yes, ni Roho wa Bwana. Hauwezi weza kusoma maandiko unless the Spirit of Christ is upon you. Hauwezi weza kuhubiri neno unless the Spirit of Christ is upon you, ambayo ni spirit ya Mungu. Najua baba mchungaji ataingia deep kwa hiyo sehemu, kwa juu ni side yake. Hallelujah. Praise Jesus. Sasa tuamini na tujue ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Halo. Na kama uko mwana wa Mungu, opportunity iko ya kumpokea Yesu na ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wote watakaoniamini mimi na Baba tutakaa ndani mwake. Mimi na Baba, you will carry the Spirit of God, you will carry the Spirit of Christ, you will carry Saint-Esprit itakuwa ndani mwako na utahangaika, kwa maana wako ndani mwako. Na mbele kitu kukufikie wataona kwanza Baba, mbele kitu kufikie wataona Mwana, na Saint-Esprit iko pale kwa ajili ya kupatia nguvu, kwa ajili ya kukuwezesha katika yote utakwenda kuyatenda. Sisi ni wana wa Mungu. Hatukuwa tena na living soul, but we become life giving spirit. Tunakamata nature ya Yesu. Kwa maana ukisoma Wakolosai inasema ya kwamba Yesu alionyesha uonyesho mkubwa sana na kushinda ulimwengu wa giza kwa ajili ya kupeleka watu wote kwa Baba na kuwafanya wote wana. Mungu angeweza, kama angekuja kama vile mwana, angeweza kutupatia nature yake. Kwa maana ilibidi akuje kama Yesu ambaye ni mwana. Kwa juu unapomwamini Yesu anakupatia new identity, you become a son of God. Na ukimpata new identity unapata roho ya Kristo ambaye ni roho ya ukweli ambao ulimwengu haikujua. Haleluya. Sasa sisi ni wana wa Mungu na tuanze sasa angalia hii dimension of love. Love as a son of God. Love as a true son of God. Katika hii level, hii dimension of love as a true son of God, ama kupenda kama vile mwana wa ukweli wa Mungu, I will teach three principles. Three principles. It will help you. The first principle, love God. Kupenda Kama vile mwana wa Mungu, ni lazima umpende kwanza Mungu. That is the first principle. Nitasoma maandiko. The second principles, love your neighbor. Neighbor, love your neighbor. Penda jirani yako. Hiyo ni first principles. Hiyo ni second principles. The third principle ama principle ya tatu ni kupenda adui yako. Ambia jirani yako, penda adui yako. Penda adui yako. Wangapi wanaweza penda adui yao hapa? Glory. Hiyo njo the last principle. Love your enemy. Penda adui yako. Ya kwanza penda Mungu. Ya pili penda jirani yako. Ya tatu penda adui yako. Penda adui yako, mpende. Anakuloga mpende, mpende, mpende. Penda adui yako. Penda adui yako. In all these principles ni topic. Ni topic. But nitaongea ongea kwa ufupi ufupi, alafu nitaingia deep kupenda adui yako. Hallelujah. Ebeneza, tupende adui zetu. Aya. Hallelujah. So, the first principles, mzee, karibu kusoma. Marko 12:30.
Marko 12 na mstari wa 30, Biblia inasema hivi:
Yes.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Amen. Soma Mathayo 20:37, 22:37.
Mathayo 22:37, maandiko inaongea ifuatavyo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako Yes. Yes.
Amen.
Amen. Yenye inakosekana kwa Mathayo ni nguvu zako zote ambayo Marko alionyesha. The way of loving God, njia ya kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu kuviungo kunjia nne. Umpende Mungu kwa moyo wako wote. The source, the heart is the source of life. Umpende Mungu kwa soul ama kwa roho yako, hii ni spirit. Umpende Mungu kwa akili yako, hii ni creation ama invention. Na umpende Mungu kwa strength ama kwa nguvu zako, hii ni power. Hallelujah. Sitaongelea sana hapa kwa sababu nyingine topic inaweza tukula hata hii siku yote. But nita just ni wrap up. Njia ya mzuri kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu kwa moyo wako. Na unaweza niuliza, ninaweza mpenda Mungu kwa moyo wangu wote aje? Umpende Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa roho yako, kwa nguvu zako na kwa akili zako zote. That is the way of loving God. Na hii in the rank of love. The rank of love. Rank ni nini mzee? Mu viwango vya upendo. Hiyo ni kiwango kikubwa sana. Ni kiwango kikubwa sana. Hakuna ingine kiwango ya nguvu kuliko kumpenda kwanza nani? Kumpenda kwanza Mungu. Ukimpenda Mungu, utampenda na mali yako. Ukimpenda Mungu, hautakuwa na babaika kutosha. Why you love him? Ukimpenda Mungu, tunasema tunataka nunua drum sets, utakuwa wa kwanza kutosha, kwa maana mali yako ni lazima mtumikie Mungu. That is the nice way to love God.
Ndio njia ya ukweli ya kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, tukikwambia uende ubiri, utakuwa wa kwanza kwenda ubiri. Why? Kwa maana unatafuta nafsi, na hakuna kitu kinafanya mbingu zifurahie kama vile mtu aliyepokea Kristo. Biblia inasema ya kwamba mbingu zinafurahia kwa nafsi moja ilifanya nini? Iliyookoka. Sasa wewe wanakuambia wewe ubiri, unakamata niko busy. You don't love God. Hauyamupenda kwa moyo wako, hauyamupenda, hauyamupenda, hauyamupenda. Ukimpenda utakuwa wa kwanza kwenda Ethiopia. Ukimpenda utakuwa wa kwanza kwenda Ukonge. Ukimpenda utakuwa wa kwanza kwenda town. You speak about God. Utakuwa wa kwanza kwa maana unafanya ndio kazi ya Mungu. Mtu mmoja apate kuokoka na mbingu ingie furaha. That is the way to love God. Hawezi sema unampenda Mungu na ushindwe kufanya hiyo. Unampenda Mungu uko na pesa, unashindwa ku advance the kingdom of God. Unashindwa kusupport huyu ulimwengu wa Mungu. Ili watu waingie muharambe, tufanye maharambee na watu wiko na pesa. Kuna wengine tu watu watano wanasimama wanasema sisi tunamalizia kitu na inaisha. That is to love God. December tuko na mkutano mkubwa. Kila mtu tutaenda ubiri. Uwe aubiringi utahubiri kwa maana uko mwana wa Mungu, uko mwana wa Mungu, uko mwana wa Mungu. Ni lazima uanze ambie kila mtu mimi ni mwana wa Mungu na wewe mpokee Yesu uwe mwana wa Mungu. Sisi wote tutafanya campaign d'evangelisation mpaka Turkana iseme kuna watu waliokoka wanamjua Mungu. We should serve God with all our heart, with all our strength, with all our mind. Asimie nasikia kaya kumhubiri Yesu, haujaokoka, haujampenda Mungu. Unasikia kumhubiri Yesu, haujampenda Mungu. Ukimpenda Mungu utasimama siku moja unasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu anawapenda. Hata kama haujui andiko, kumbuka vile wanafundisha kanisani, sema Yesu anakupenda, Yesu yuko na haja yako, umpokee leo, tubu dhambi zako, ile inatosha. Ile inatosha, ile inatosha, ile inatosha. That is the way to love God. Hauwezi sema unampenda Yesu na hakuna siku ushaambia jirani yako juu ya Yesu. Ebeneza, watu wanapunguka ni kwa jua nini? Hauna wakati ya kuambia jirani yako juu ya Yesu. Hauna wakati, hauna wakati, hauna wakati, uko busy na kazi zako. Uko busy, uko busy. Tunafanya makazi lakini hakuna wafanyakazi wetu wengine tunakutumika nao hapo, wako katika kanisa. You should love God. That is the first rank. Ni kiwango kikubwa sana kumpenda kwanza Mungu. Ni lazima umpende Mungu. That is the first principle. Love God. Love God. Love God. Penda Mungu. Penda Mungu. Hawezi shindwa kuhubiri kwa ajili ya Yesu. Wengine hapa tungesema seme Friday tutaenda hubiri Ethiopia. Kama Ethiopia yote inasema hapa ni basazi wa wapi hapa? Hapa ni basazi ya wapi? Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walipojazwa na Roho wa Mungu, maandiko yanasema hey, saa 3 hawa watu wanalewa. Hawakuwa wanalewa, hawakuwa wanalewa, walikuwa wanaonyesha upendo wa Mungu, walikuwa wanaonyesha upendo wa Mungu, walionyesha Mungu tunakupenda, tunakupenda. Anayependa Mungu anaonekanaka ni crazy. Ni crazy. Hautafeli kumhubiri Yesu. Sio mpaka wewe mhubiri njoo utangaze Yesu. Haiko tu mpaka wewe mhubiri njoo utangaze Yesu. Kila yeyote aliyemwamini alifanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Be disciple of Christ. Ni what the time you preach about Christ. Jirani yako anashindwa kumhubiria kwa ajili ya Yesu. Alafu nataka tuongezeke. Alafu nataka tuongezeke, unamwambia Mungu nakupenda, unampenda kwa nini? Unashindwa kutafuta hata nafsi moja ikuje kwa Yesu. Na mbingu ishangilie. Mbingu ishangilie. Hakuna kitu kinafurahisha mbingu kama mfanya dhambi mmoja akatubu. Imagine, naona ingia muliste ya watu wenye walifurahisha mbingu.
Oh, unaingia muliste ya watu waliofurahisha mbingu. Hey, my God. Hey. Hapana list ya watu waliokwaza mbingu, list ya watu waliofurahisha mbingu. Njoo wale wanaleta wengine kwa Yesu, njoo wale wanaleta wengine kwa Yesu. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu na ubadilike maisha yako. We are not ashamed with the gospel. Hatuna aibu na neno la Mungu, kwa maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. We should preach Christ. Inabidi tumhubiri Yesu kwa makazi yetu. Hata nguo yako unamhubiri Yesu. Unasema wewe nguo ulimpokea Yesu. Ukiambia nguo yako ulimpokea Yesu, hautavala vibaya, hautavala vibaya. Oh, why? Because he has received salvation. Imeokoka. Mie onyesha piga pocket ya hapa hivi. Hey, nguo yangu uliokoka kweli? Nisha na kwa tayari na chana chana na chana chana. Ukote. Hey, uliokoka kweli nguo yangu? Hapana. Hapana. We should preach. We should preach. Hata vitu tuko navyo ni lazima tuvihubiri. Uko na gari, hubiri, hubiri Yesu. Kuna watu wako na gari lakini gari zao haziokoki. Kuna watu wako na simu lakini simu zao haziokoki. Preach gospel. Ambia simu yangu okoka, pokea Yesu. Pokea Yesu. Maprono zitakuwa emo. Ukipokea Yesu, sitachia password, sitaweka password, sitaweka password, sitaweka. Ukipenda uangalie, because inaokoka, inaokoka, inaokoka. We should preach. That is showing love God. Hivi ndio kuonyesha kama tunampenda Mungu. Ati mimi nasikia kaya kwenda kuhubiri Yesu. Mama, wewe uko wa wapi? Unamjua Yesu kweli? To preach. Hata TV yako yambie pokea Yesu. Wende kunyumba ambie pokea Yesu. Enda kwa watoto wako ambie mpokee Yesu leo. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Enda nafasi yote, vitabu yako yote, ambia pokea Yesu. Pokea Yesu. TV ita behave kwa sababu ilimpokea Yesu. Yeah, my God. Rasa karebaya. Oh, pokea Yesu. Ambia hata nguo yako ipokee Yesu. Kwa maana ikipokea Yesu utavala vibaya ndugu yangu. Na ina haja nikikwambia msiko tutembelea buchi. Nasema nguo yangu ilipokea Yesu. Unajifunika wewe peke. Why? It has received Christ. Pokea Yesu. Hiyo ndio njia ya kumpenda Mungu. Na ukimpenda Mungu ita influence kila kitu chako chote. Love God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. That is the way of loving God. Mkamate amua ya kumtangaza Yesu kwa kuonyesha Mungu kama unampenda. Hiyo ni njia pekee inayofurahisha mbingu. Hakuna njia. Ambia hata mke wako, kama uko na mke wako anaingia kanisa ama mume wako aingia kanisa, mwambie umpokee Yesu. Mwambie tu upokee Yesu. Afu namwambia sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuamini leo. Mimi ni mwana, ninakuamini leo wewe ni mwana wa Mungu. Ukisema vile, akisema tu amena, mwachie Yesu afanye kazi yake. Kesho utakata, mama unaenda wewe peke? Sina mimi nitaenda kesho kanisani. Why? You have preached the gospel. You have preached the gospel. You have preached the gospel. The gospel. The gospel. Injili pekee inayoleta uzima. Injili ni pekee inayoleta uzima. Hallelujah. Praise Jesus. Praise God. Second principle, love your neighbor. Tusome maandiko. Hallelujah. Mea kasia. Mark 12. Marko 12:31.
Marko 12 31, Biblia inasema hivi:
Inasemaje? Yes.
na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yes. Yes.
Hakuna amri nyingine Iliyo kuu kuliko hizi. Amen.
Soma Mathayo 22:39.
Mathayo 22:39. Biblia inasema hivi: na ya pili yafanana na hayo, nayo ni hii, upende jirani yako kama nafsi yako.
Yes.
Amen.
The love, ukimpenda Mungu mwa hiyo rank unampenda jirani yako. Na kumpenda jirani yako condition umpende jinsi unavyojipenda. Kitu kenye huwezi taka ukufanyie usifanyie jirani yako. Chakula huwezi penda kukula usipatie jirani yako. Kiatu huwezi taka kuvala usipatie jirani yako. Love as you love yourself. Mpende jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Na jirani yako anaweza kuwa adui yako, lakini umpende jinsi unavyompenda. Anaweza kuwa hata mwana anakutesa, lakini umpende jinsi unavyojipenda mwenyewe. I know it is very hard, but it is possible for those who have Christ Jesus. Najua ni ngumu kwa kupenda adui yako, lakini ni possible ukikuwa na roho ya Yesu. Penda ndugu yako jinsi unavyojipenda wewe peke. Unajipendaka ndio, hauwezi jiumiza ndio. Kwa nini unataka kuumiza ndugu yako? Kwa nini unataka kuumiza ndugu yako? Love your neighbor as you love yourself. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe. Uko na sahani tatu za Hades, gabula moja na nusu na nyingine moja na nusu. That is unampenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe. Uangalie jinsi unajipendaka, ndio jinsi hiyo hiyo love unapendaka, unajipendaka, ndio uanze impute kwa jirani yako. Ukimpenda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe, kuna vitu hautafanyia jirani yako. Imagine aibu yako haitoshe nje, utafurahia, lakini aibu ya jirani yako unakuwa wa kwanza kuipeleka. You don't love that person as you love yourself. Ebeneza, tubadilike leo. Tupende majirani yetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Unajua jirani yako alilala njala, lakini hauna wakati wa kuangalia jirani yako. Asio unasema unampenda. Penda your neighbor, love your neighbor as you love yourself. Mpende jirani yako jinsi unavyompenda mwenyewe. Penda jirani yako jinsi unavyopenda mwenyewe. Hallelujah. Because of time, kwa sababu ya muda, nitarapa hapo kidogo. Upendo wa Mungu inaenda kwa hizi principle. Ukimpenda Mungu alafu mpende jirani yako jinsi unavyopenda wewe mwenyewe, kila kitu, kila upendo yote itaenda jidhihirisha. Utampenda hata adui yako. Why? Because God will teach you how to love him. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe. It is a very, very strong statement, but it is possible. Hallelujah. Now, the last principles. Love your enemy. Penda adui yako. Ambia jirani yako penda adui yako. Mwambie penda adui yako. Penda adui yako. Penda, penda, penda adui yako. Najua ni ngumu lakini penda. Leo ukitoka, wewe nasema adui yangu nakupenda, adui yangu nakupenda, adui yangu nakupenda, adui yangu nakupenda, itaingia kwa roho yako mpaka umpende adui yako.
Yes. Hallelujah.
Mpaka umpende adui yako. Penda adui yako. Hallelujah.
Principle yenye inaonyesha watu ni wana wa Mungu kama kumpenda adui yako. Hakuna principle yenye inaonyesha wa ni wana wa Mungu. Hapana, hapana wafuasi wa Yesu, wana, hapana wafuasi wa Yesu, wana wa Mungu ni kumpenda adui yako. Hiyo ni sign ya kwanza ina manifest sonship of God. Wana wa Mungu iko katika hali ya kumpenda adui yako. Kukuwa mfuasi wa Yesu ni kupendana sisi kwa sisi, lakini kuwa mwana wa Mungu ni kumpenda adui yako. Haujanielewa? Kukuwa mfuasi wa Yesu ni kupendana sisi kwa sisi, lakini kuwa mwana wa Mungu, which it is highest dimension, ni kumpenda adui yako. Najua ni ngumu, lakini kama uko mwana wa Mungu utampenda adui yako, utampenda. Ninataka sasa kumpenda adui yako ni wakati unajua mtu iko na kukritike community, lakini unampenda. Wakati unajua huyu alikuia ndugu yako, lakini unampenda. Unajua huyu anakulogaga kila siku, lakini unampenda. Unajua huyu anafanya biashara yako isiendelee, lakini unampenda. Unajua huyu ndiye anakuvimbisha miguu yako, lakini unampenda. Unajua huyu ndiye anakupatia sumu, lakini unampenda. Unajua huyu njoo mwane alinyumiza roho, lakini unampenda. That is being a son of God. Najua ni ngumu kukutana na mtu mwenye alikuia ndugu yako, baba yako, lakini unamwambia ndugu yangu mimi nakupenda. Haijalishi, mimi nakupenda. Hey! Ataona ni hypocrisy. Mwambie I love you. That is the true love. Unajua huyu yuko kuteta kila siku, lakini unampatia chakula, unamwambia ndugu yangu tukule tuchangie pamoja. Unajua huyu njoo mwenye alifunga ile mlango yako, ungepata yuko, ungepata kazi, akaenda kukukritike. Mimi naomba ndugu yangu, pesa hiyo utanunua ya time. That is the love. The love. Unajua huyu yuko na chama blockage ya kazi yako, lakini unampenda. True love as a son of God. Mathayo sura 5 sala 44, 43, 44.
Mathayo sura 5 43 hadi 44.
Yes.
Biblia inasema hivi:
Yes.
Umesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Yes. Yes.
Kwa hivyo, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi.
Yes.
Amen.
Amen. Hallelujah. Yesu hakuna mahali kwenye wanasema umchukie adui yako. Nouveau Testament yote, Ancien Testament yote, hakuna nafasi nasema umchukie nani? Adui yako. Yesu alikuwa anafundisha watu, akawaambia mulisikia ilisemwa, lakini hakuwaambia mulisikia inaandikwa. Halo? Halo? Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 8, Yesu yuko anambia shetani imeandikwa, akumwambia inasemwa. Kuko tofauti ya kusemwa na tofauti ya kuandikwa. Yale inaandikwa iko clear and proof, ni ukweli. Yale inasemwa iko interpreted, inaweza kuwa wrong. Hii ilikuwa ni mafundisho ya Wasadusi, ya Wasadukai na Wafarisayo kwa ajili ya kufanya maslahi yao.
Anaambia watu mpende, mchukie adui yako. Bana interpret andiko tofauti na jinsi inaandikwa, lakini haiandikwi vile. Hakuna fasi hata Musa alifundisha watu akuambia wachukie adui zao, hakuna fasi. Mpira zote za upendo muvitabu yote ya Mwanzo ilikuwa ni vipendo mbili: penda Mungu kwa moyo wako na upende jirani yako, na jirani yako anaweza kuwa nani? Adui yako. Na ile ilikuwa katika sheria na ilikuwa katika vitabu vya wanabii. Lakini Yesu akawaambia munasikia inanenwa, akusema munasikia inaandikwa. Kuko tofauti ya kuandikwa na kunenwa. Wale walikuwa wanaleta interpretation ya uongo kwa ajili ya kupotosha watu na kuleta chuki na madivision mu watu. Lakini Yesu aliwaambia, mimi ninawaambia, wale waliwaambia umpende jirani yako na uchukie adui yako, lakini mimi ninawaambia penda adui wako na uombee anayefanya nini? Anayekuuzi. Najua ni ngumu, lakini iko rahisi. Iko rahisi. Kama uko adui yangu, mimi nakupenda. Ukijua adui yako upende. Mtu alikuiba kitu mupende. Mtu alikunyang'anya kitu mupende. Unajua mtu uko na kuchawi ama iko na kuloga, mupende. Wachawi wote tutawapenda. Chunga niambie wachawi. Wachawi wote tunawapenda. Why? Because the desire of God. Lengo ya Mungu kila yeyote atubu na kuchukua na ufahamu wa Kristo. Tunataka wachawi wote watubu, walete vitu vyao hapa tuvilunguze, watubu. Lakini hawatatubu, tutawafanya watubu kwa nguvu. Mutubu, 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 tuko na mbingu. Uko nafanya uko na ukafanya huduma na uko kabambi ya msharati kweli. Uko afanya huduma na uko mkabambi ya uchawi. Surely. Na unaingia mkanisa uko mchawi usiku unavua manguo, mchana unavua manguo unakuja kanisani. Kweli? Tubu, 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 tubu. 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 Acha hipokrisia humu. Tubu, tunataka utubu. Utubu, tutakupenda tukisubiri ukitubu. Na kama utatubu, maandiko yanasema usimwache mchawi aende. Na kama utatubu, utaona. Mtubu. Wachungaji biko hapo. Hausikii haya, unakuja hapa kufanya huduma na ulilala mubusharati moya ajabu. Mutubu. Mutubu, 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 tumuone Kristo. Tutawapenda ndio, tutaendelea kuwapenda ndio, tutaendelea kuwapenda ndio, tukivumilia jinsi mtafanya nini, mtabadilika na mkimwamini Yesu. Hauwezi sikia haya. Unafanyaka huduma lakini kabambi ya mchawi. Unaingiaga kanisa, maadabu ajabu ajabu. Kabambi wa mchawi, kabambi wa msharati, mzinifu, kusema uongo ndio wewe. The nature of God is not in you. Tubu, tubu, tubu. Yesu anakuja upesi. Tubu. Hauwezi kuwa kufanya hapa huduma kwa madhabahu na uko katika mambo isiyopendeza mbele za Mungu. Inabidi utubu na usafishe njia yako, kwa maana wenye moyo safi ndio utamuona Kristo. Hata nikwambia utabarikiwa, lakini kama utamuona Kristo ni bure. Ni bure, yote ni ubatili ndugu yangu, yote ni ubatili. Nakwambia leo tubu, umpokee Yesu. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako. Tutakuwa wavumilivu.
Tukisubiri kitu tutatubu. Tutaendelea kukupenda tukisubiri kitu tutatubu. Tubu, kwa maana ndio lengo ya Mungu ni kufanya watu wote watubu na wamjue Yesu. Tuko naenda mbinguni, hatutabakia hapa. Na kama matendo yako ndugu yangu uko nafanya haitakufikisha mbinguni, nakwambia unakosa kulalisha, unaima wengine usingizi, kuna kuwauzi usiku, alafu Sunday unakuwa wakosa kanisani. Hey! Tubu, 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 tubu. Tubu, acha hiyo njia. Tubu. Tubu. Tubu ni kukiri matendo yako mabaya. Tubu ni kukiri dhambi zako. Tubu ni kukiri matendo yako unatenda. Uzinifu unafanya kila siku. Ndio kutubu hiyo, na unaacha. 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 Yesu hakukuja kukuhukumu, alikuja kukupatia uzima wa milele. Tubu. Tunataka tuone watu wakitubu. Kanisa ya Mungu tunataka tuone watu wakitubu. Hatuna haja kuambia mtaenda Ulaya. Tutaenda mbinguni na wenye moyo safi ndio wataona mwanga. Kama moyo wako uko safi, isafishe leo, isafishe. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Tutaendelea kukupenda, tutaendelea kukuombea, lakini ubadilike. Badilika. Maombi yangu ni kufanya wewe ubadilike. Niko na kuombea ubadilike. Uache hiyo njia, uache hiyo hali. Ndio maombi yangu. Tubu. Tubu. Tunataka tuone kanisa ya Mungu yenye iko na watakatifu, watakatifu. Tukikuwa watakatifu hatutakuwa na fitiana. Tukikuwa watakatifu hatutakuwa naonana roho mbaya. Tukikuwa watakatifu roho wa Mungu utakuwa na nafasi ndani mwetu. Tubu. Tubu. Haleluya. Aje unaweza mpenda adui yako. Jambo ya kwanza, mpende. Mpende. Ya kwanza ni kumpenda kwanza. Haijalishi yote uko nafanya, ni kumpenda. Haijalishi yote uko natenda, ni kumpenda. Katika kitabu cha Luka 6:27 ina 27 inasema mpende adui yako. Mpende. Alikuloga leo, mpende. Anafanya biashara yako isiendelee, mpende. Ya pili, ukajua kumsaidia adui yako, muombee. Muombee. Iko na kuloga lakini muombee. Usitoshe laana kwake, tosha baraka kwake. Tosha baraka kwake. Uko na ndugu yako anaenda machafuko, unashindwa kumwombea, unakuwa wa kwanza kumcriticize, unaona mtesa, unashindwa kwa wakati wa kumwombea. Watumishi wa Mungu yuko nafunga kwa ajili yenu, lakini wao siko na wakati wa kufunga kwa ajili ya ndugu yako. Waombee. Fanya matendo mema kwa ajili yao. Ile ndio kumpenda adui yako. Kumpenda adui yako ni kumpenda kwanza, ya kufuatia ni kufanya matendo mema kwa ajili yao. Fanya matendo mema kwa ajili yao. Anakuloga lakini alikuloga kupesa, mpatie tena pesa. Alikuloga kupesa, mpatie tena pesa. Alikuloga kupesa, mpe tena pesa. Aloge, aloge, aloge. Penda adui zako na ufanyie matendo mema. Ni adui yako anatembea uchi, mvalishe. Ni adui yako anakufa na njaa, mpe chakula. Mtendee mema, ndio hali ya kumpenda adui yako. Fanya mema kwa ajili yao. Mkuta kumjia, mpatie lift. Banasema ko nikabambiwa mlozi, mpe lift. Penda adui yako. Mfanyie matendo mema. Adui yako mfanyie matendo mema. Mfanyie adui yako matendo mema. Ya tatu, wabariki. Usitoshe laana kwa adui zako. Usitoshe laana kwa adui zako. Wabariki. Yesu anatuambia tubariki adui zetu. Tubariki, tuwabariki.
Unaniloga na kubariki, unanima na kubariki, unanitusi na kubariki, unakubariki na kubariki, unaniteta na kubariki.
Amen.
Sitakulaani, sitakulaani, sitakulaani.
Amen. Amen. Amen.
Ya tano, usitaki kurudisha kisasi. Usitaki kurudisha kisasi. Yesu anasema ya kwamba mtu akikupiga kulichafu ya kuume, mupatie na lichafu ya kushoto akupige. Ni kusema ya kwamba sio alikupiga lichafu ya kuume na unampiga ingine ya kuume. Amri ya Musa haifanyiki hapa. Ya kusema sema macho kwa macho, lino kwa lino haifanyiki hapa. Usirudishe kisasi. Alikuteta lakini usiende mtete. Alikuia ndugu yako lakini wewe usifanye akufwe. Anakuchukia lakini wewe umpende. Usirevenge, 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 usirevenge. Adui yako akikunyang'anya kitu usitamani kurudishia. Mwacha bibi. Na ukiendelea kumbariki. Kuna wakati mmoja nilikuwa ninalala hapo. Naamka asubuhi nilikuwa maombi. Natoka tu kugeti hivi. Natanishana na vijana. Wananinyang'anya simu, wananiumiza. Kuna mtu anakuja kwangu ananiambia ati enda njoo ati hawa. Enda ku polisi wa track simu yako basi itumie. Ilikuwa ni kama inafaa tu miezi mbili tu ninanunua hiyo simu. Nikamwambia acha wabebe. Sikukuwa na wakati. Sikuwa nataka wanirudishie. Sina haja wanirudishie. Walininyang'anya kwa nguvu, sina haja wanirudishie. Lakini akiniomba mupe. Akikuomba mupe, akikunyang'anya kwa nguvu, usitamani kurudishie. Usitamani akurudishie, kwa maana anachukua moto pasipo kujua. Mtu anakunyang'anya kitu chako kwa nguvu, mwachie. Usitaki kuleta ugomvi, mpelekane kwa polisi, mpelekane kwa parke, achana vile, mwachie. Mwachie. Yes, mwachie. Anakukula plot yako, mwachie. Mwachie, muoneshe tu Mungu. Usitamani sana. Yesu alitufundisha akatuambia tusitamani mtu mmoja tunyang'anya kitu chetu. Atutamani tena turudishie haki. Ukininyang'anya changu kwa nguvu, mimi nakuachia. Nakuachia. Peleka. Ukiniomba nitakupea. Lakini ukininyang'anya, mimi nakuachia. Na sitatamani unirudishie. Adui yako akikuja kukopesha, mkopeshe. Na usitamani akupatie ntere. Usitamani akupatie ntere, kwa maana hata watu wa dunia wanakopeshanaka juu ya ntere. Na wewe uko mtu wa dunia, uko mtu wa dunia, au uko mtu wa dunia, wewe uko mtu wa mbingu, ulizaliwa from above. Ukikopesha pana na usitake ntere. Awe adui yako, awe rafiki yako, akikuja kukopesha mupe, usitamani ntere. Hiyo iko kingdom principle. Kwa sababu hata watu wa dunia nao wanapeanaka mikopo kwa ajili wapate ntere. Tofauti kati ya wewe na wa dunia ni nini? Kusema tu Yesu haitoshi. Wakati unapeana mkopo unasema siku utapata utanirudishia bila hata kuomba ntere. Lakini wewe unapata nguvu ya kuchilia ndugu yako hata kama ni adui yako, unamchilia kwa kentere kikubwa. Kila mwaka pesa inaongezeka, kila mwaka pesa inaongezeka mpaka mwisho anashindwa kukulipa. Alafu unasema tuko nenda mbinguni. Mbinguni ya wapi? Pana! Na usitarajie kuna ni ntere. Mungu mwenye anajua mioyo ya watu atakulipa. Kopesha pasipo ntere. Without interest. Hauko benki. Hauko benki. Hauko mtu wa dunia. Mwana utakopesha ndugu yako na mpaka kupatia ntere.
Kwa sababu hata wapagani nao wanafanya vile. Wapagani wanakopeshanaka juu waingize pesa, na wewe unakopesha juu ya nini? You don't believe. You don't believe kama Mungu yuko na yote, dhahabu na fedha ni zake, na wewe uko héritier wa hizo dhahabu na fedha. Uko unajiongezea katika kufinya wengine. Mwenzako unampatia intérêt kila mwezi inaongezeka, kila mwezi inaongezeka, kila mwezi inaongezeka. Alikukopeshaka 10,000 kwa 20,000, alikopeshaka 10,000 kwa 50,000, mwisho anashindwa kisha atakulipa hayo. Unafanya mwenzako akuwe tena maskini zaidi. Roho ya shetani. Tuwe na huruma na wenzetu, hata maadui zetu tuwahurumie kama jinsi Baba wa mbinguni anavyotuhurumia.
Amen.
Ninamaliza. Kwa kumaliza kwangu, wasome andiko Mathayo 4:45 48. Najua yes.
Mathayo sura 4 45 hadi
48.
Mathayo 4:48. Angalia Mathayo 4
45 48.
Haina. Mwisho ni hesabu 25.
Sorry, sorry, sorry. 35.
Mathayo 4:35. Ama inahesabu 25 wapi?
Subiri nione. 5 44 5, hapana 4 5.
Oh, Mathayo 5:44 hadi 45.
48.
Biblia inasema hivi: Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mupate kuwa wana wa Baba yenu aliye juu mbinguni.
Yes. Ninyi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, Yes.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Amen.
Amen. Kukuwa mwana wa Mungu ni kumpenda adui yako. Kukuwa mfuasi wa Yesu ni kupendana sisi kwa sisi. Mungu atubariki. Amen.